Wanadamu ni ubatili mtupu.
Hekima za wanadamu hazilingani na Mungu, na mawazo yake Mungu si kama ya wanadamu. Mawazo ya wanadamu ni ubatili mtupu.
Bwana Yesu alikuwa nayo hekima wakati angali bado ni mdogo, na hekima zake ziliwastaajabisha na kuwashangaza Mafarisayo. Walishangazwa na mafundisho yake na majibu yake ya hekima na unyenyekevu. Walishangazwa na mafundisho yake na majibu yake ya hekima na unyenyekevu.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Yesu hekima pamoja pamoja na wanadamu.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Yesu hekima pamoja pamoja na wanadamu.
Mwanadamu tumeumbwa na Mungu ni baba yetu na mpaji wa karama zote tulizo nazo, ili atukuzwe yeye kwa fadhili zake zote, ili atukuzwe yeye kwa fadhili zake zote. Lakini karama tulizopewa zimegeuka chanzo cha mambo ya kumchukiza Mungu. Kiburi, majivuno, tazama vimetushika. Kiburi, majivuno, tazama vimetushika.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Yesu hekima pamoja pamoja na wanadamu.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Yesu hekima pamoja pamoja na wanadamu.
Tukue katika hekima na kumpendeza Mungu, mawazo yetu na matendo yamtukuze Mungu wetu.
Hekima mawazo Tukue
Tukue katika hekima na kumpendeza Mungu, mawazo yetu na matendo yamtukuze Mungu wetu.
hekima mawazo Mawazo ya mioyo yetu sisi
Yamtukuze Mungu wetu.
na maisha yetu wa Kristo,
Yamtukuze Mungu wetu.
Matendo